Stephene Odhiambo, Karibu sana tena.
Naam. Shukran baba.
Habari ya safari?
Safari yangu imekuwa salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mombasa kuko namna gani?
Mombasa kumetulia kwema tu, joto tu la kawaida.
Kuanzia last week iko vipi bro?
Nashukuru tu, Kristo anazidi kusaidia. Mwenyezi Mungu ni mwema
Mwenyezi Mungu ni mwema, anazidi kusaidia Tuanzie pale sasa, mmefanya uhalifu mpaka sasa mmeingia katika uhalifu wa sehemu za binadamu.
kabisa.
Niambie ulianza namna gani? Songelea mikrofoni yako tafadhali.
Naam, katika ile hali labda nikianza, ilikuwa ni wenzangu tu ambao nilikuwa na wa tulikuwa tunafanya nao kazi.
Ndio.
Ila sikutaka kujihusisha nao zaidi, ila vile vitendo ambavyo walikuwa wanavifanya nilikuwa ninawaona na nilikuwa nashuhudia. So katika mwelewa wangu ama katika ule uoga pia ambao kulingana ile kazi ambayo nilikuwa nimeanza kuiona pale, kikubwa zaidi wale wenzangu walitaka mimi nifanye nao kazi na walitaka tujihusishe pamoja na wao, ila yale matendo yalikuwa yananishtua, maana nilikuwa sijazoea kufanya yale mambo. Ila nilishuhudia tukio moja wakifanya tukiwa nao. Kuna mtoto tu alimshika, na kulingana na vile ambavyo inasemekana sacrifice vile ambavyo inatakikana itolewe, ni itolewe kabla yule mtu hajakufa, iwe ni mtu mzima ama iwe ni mtoto mdogo. So wakamchukua ule mtoto na wakamweka kwenye chumba fulani, wakamlisha madawa na wakaanza kunyofoa nyofoa vile ambavyo umesema vile viungo.
Kwanza, kabla tuende katika kunyofoa, maanake nataka uniambie process yote vile inavyokwenda.
Naam. Okay.
Umetaja madawa, sijui ni madawa gani utanielezea. Sasa twende katika hii deal huwa inafanywa namna gani? Hii deal ya mtu kwamba anakuambia kwamba anataka viungo vya binadamu. How is the deal like? Inafanywa namna gani? Where do you meet? Do you meet the person ambaye anataka hivi viungo vya binadamu?
Okay.
So, na maybe niambie kisa kimoja, maybe huyu ambaye maybe huyu mtoto mkawa mnamfanyia hayo madhambi. Maybe huyu ambaye alikuwa anataka hivyo viungo alikuwa ni mtu wa aina gani? Ni mwanabiashara? Ni mwana wa siasa? What was the meeting? Meeting ilifanyika wapi?
Okay. Kulingana na mweleo wangu, ila nikukumbushe kwanza na nikumbushe wasikilizaji, maana sijawahi kuhusika na mambo kama hayo, ila nishawahi shuhudia.
Ushawahi Ndio.
Maanake wale walikuwa wenzangu. Unaona? So hii hufanyika hivi. Ni kama deal.
Ndio.
Ni kama order.
Okay.
Na hii order kuna wasanii mbalimbali
Wasanii Wasanii, fafanua maanake usanii ni broad.
wengi tu. Okay. Usanii namaanisha wanamuziki. Wale ambao wanataka umaarufu, yani nyota zao kung'aa zaidi.
Ndio.
Na kwa kupitia madhabahu mbalimbali. Na unajua ndo ili nyota yako ing'ae, lazima ukimbilie madhabahu.
Okay.
Na madhabahu inategemea ni madhabahu gani. So katika hii hali ilikuwa ni madhabahu ya kishetani, ambao ni madhabahu ya wengi wao wanajua ni cult ama Illuminati. Whatever, Freemason I mean.
Ndio.
So unapata pia kuna wanabiashara. So wanabiashara watatafuta vikundi ambavyo ni maarufu kwa uhalifu kufanya ile sacrifice. Maanake wale hawawezi wenyewe.
Okay.
Kama vile wewe peke yako hivi. Hawezi toka tu sahi sahi uingie barabarani kule uende ukamshike mtoto. Utaspotiwa, huu Mwashumbe huyu tunamjua.
Okay.
Unaona? So lazima watatumia vijana.
Okay.
You see?
Ndio.
So inafanyika tu, inatokea katika tuseme mfano hapo awali mimi na hichi kikundi changu. Mtu anataka oda, sema mimi nataka mili miwili ama nataka munifanyie favor, munishikie mtu, mumlete mpaka sehemu fulani, mufanye vile ambavyo mimi nataka.
Okay.
Alafu ule mwili munikabidhi mimi mwenyewe, nitafanya nini? Nitaupeleka mahali ambapo mimi najua. Sisi tutamalizana.
Okay. So specific huwa yuko Huwa yuko specific, nataka mwili wa aina fulani, wa mtoto, wa mwanamke, wa mwanaume.
Sasa mara nyingi vile ambavyo inasemekana mwili wa mtoto mdogo ndio una kiwango kikubwa cha fedha.
Mtoto hivyo miaka mingapi tunazungumzia, Steven?
Siwezi jua, lakini ina range hapo na I think kitu kama miaka 10 kurudi chini, 10, 10, 11 kurudi chini.
Okay, twende katika hii action ambayo ulishuhudia kwamba mtoto akinyofolewa sehemu ambazo utaniambia. Maybe were you katika hiyo meeting ya deal? Huyo mwenyewe ambaye alikuwa anataka umeita order.
Naam, nilishuhudia kwa muda.
Ulimuona?
Nilishuhudia kwa muda na nilimwona yule bwana kweli, na nika spot wale wenzangu wakizungumza na wale wanaitwa admin, wale wa admin wa Freemason wale wakizungumza nao. So katika ile hali nilipoona wameshashika ule mtoto na wakamlisha madawa, na pale chumbani mahali ambapo walikuwa wamemweka, mimi nilikuwa niko kando kidogo.
Alikuwa ni mwanabiashara, ni msanii, ni mwanasiasa?
Alikuwa ni mwanabiashara huyu naye.
Mwanabiashara.
Muda huo alikuwa ni mwanabiashara huyo.
Okay. So mtoto mlimshikia wapi?
Mtoto, okay. Katika jiji la Mombasa mnajua vizuri kuna wale ma street children, sio?
Okay.
So hawa watu mara nyingi ni kama wanachukua advantage. Ikifika labda mida ya usiku hivyo wanaenda pale, labda mtu amechukua gari na amefika mpaka sehemu kama ile. Manake sasa hii ni advantage wanachukua. Wakishashika wale watoto ama mtu mzima ambao ni street aslam maybe.
Were you involved katika kwenda kumshika yani?
Hapana.
Katika the process kwenda kumshika maybe katika gari tunazungumza.
Hapana, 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 hapana.
Okay, ndo.
So katika hii hali watamshika ule mtu ama ule mtoto na umuingize moja kwa moja mpaka kwenye gari.
Okay.
Naam. Watamchukua na waende mpaka kwenye chumba ambao labda walikuwa wameelewana na ule tajiri ama yule mwanabiashara ama ule msanii ama mtoto ule, bora hiyo oda imeshaagizwa.
Okay, mtoto mkamshika mkampeleka chumbani. Maagizo ya utajiri alikuwa ni gani?
Sasa maagizo ni haya macho ama hizi sehemu za siri zitolewe kulingana na vile ambavyo ile cult ama wale wana Freemason watataka. Na nataka niseme kitu labda kitashtua watu. Katika kutoa huu mwili inasemekana ukitoa sehemu zile ambazo zitahitajika na njia nyingine ambayo sio nzuri ama njia ambayo haitawapendeza, huu mwili itasemekana kuwa is a rejected sacrifice.
Wa?
Sasa hii rejected sacrifice ni wewe ambao ulikuja nao ufind a way to yani kuficha ile evidence ama kufunika ule mwili, labda uende ukatupe baharini. Ndio maana mara nyingi sana hapo awali zamani, nadhani miaka 5 iliyopita muda huo tuseme, mlikuwa mnaona mnashuhudia visa vingi vya mili za watu kutupwa mitoni huku, mabaharini, msituni, ni hizo hizo tu.
So instruction katika kile chumba ambapo ulikuwa hapo ukishuhudia.
Sasa instruction mimi sijui.
Kwa hivyo ulishuhudia kabisa kitolewa macho mtoto akiwa hai.
Hapana, walipoingia naye kwenye chumba wakaingia, mimi nikakaa pale kwa muda, lakini kulingana na ule kuchafuka kwangu kwa roho nikaondoka pale mahali. Na kuanzia hiyo siku ndo nikatengana na hao wenzangu mpaka muda huo.
Okay.
Naam.
So hukutekeleza tena kitendo chengine kama hicho?
Hapana, hapana. Maanake hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza na sijawahi kutekeleza biashara ama kuhusika na biashara kama ile. Ila wenzangu walikuwa wanahusika na biashara kama ile.
Kwa hivyo
Na hata niseme wakati labda nitangulie mbele kidogo. Wakati nikienda kanisani pale kujisalimisha na haya mambo mengine zaidi, ilifika muda mpaka wakaanza kunifuata kule, wanataka kunirudisha nifanye nini? Nifanye nao biashara.
Okay.
Naam.
So ukajitoa katika hii biashara kunyofoa viungo.
Nikajitoa. Naam.
Lakini ni biashara kulingana nao umesema kwamba ipo na inaendelea.
Iko inaendelea, wengi hata mnashuhudia mara nyingi sana kwenye televisheni, mnasikia habari kwenye maredio.
Tell me something, tell me something. Mtu alikatwa sehemu za siri na kadhalika.
Yes, yes, zinafanyika.
Niambie kitu kimoja. How much does this cost?
Huyu mwanabiashara maybe ni kama pesa ngapi hivi maybe anatoa kufanya kitendo kama hichi?
Ni kiasi cha pesa nyingi sana.
Kama pesa ngapi kikundi kinalipwa?
Sana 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 kwa vile ambavyo nilielewa kwa mtoto mdogo.
Pesa ngapi hivi?
Takriban labda nadhani milioni kama 4-5 hivi nadhani, manake zile pesa ambazo nilikuwa naona vijana wana spend, hapana, si pesa hivi hivi naona. So
Mungu wangu.
ni mambo ambayo yanafanyika Mwashumbe, na yanaendelea.
Okay.
Naam.
So ulipojitoa pale vile ukaingia tena katika
Mimi nikarudi tena kutekeleza tu ule uhalifu wangu tu wa kawaida ambao kwa uchungu uliendelea kuharibu maisha ya wazazi wangu, uliendelea kuharibu maisha ya ndugu zangu wadogo. Maana ilifika muda ndugu yangu mpaka mamangu mzazi akaingiwa na wazimu. Maana yeye pia hakuwa anaelewa. Hata wewe mwenyewe sasa hivi tuko na wewe hapa, ukiniangalia kwa muonekano wangu huwezi amini kama nilikuwa naweza kutekeleza vitendo kama vile.
I don't believe, yani unakaa tu mtu nadhifu tu, unakaa tu mtu mpole tu, unakaa tu mtu unakaa, haukai hata kama yani you don't look like you can hurt somebody.
Yes. Kabisa. Naam. Ni kweli. Yes, because tuseme kwa mweleo wangu wa sasa toka niokoke na kumjua Mwenyezi Mungu na njia zake, Mwenyezi Mungu akiamua kukubadilisha anabadilisha kila kitu chako.
So mamako alijua kwamba wewe ni mhalifu?
Yes, alikuja akaanza kujua ile pilika, katika zile pilika pilika za kushikwa, mandugu zangu pia walikuwa wanashikwa, wanaekwa ndani ili mimi nijitokeze. Mama pia alikuwa anashikwa, baba alikuwa anashikwa ili nijitokeze.
So bado uko Mombasa tu?
Niko Mombasa.
Hivyo vyote mbona ushikwi?
Sasa ilikuja ikaibua maswali hata kwangu mimi mwenyewe, mpaka mara nyingi nilikuwa nashangaa ama labda mama wazazi ama kuna mtu labda aliniendea labda akawa yanikinga njia, yani katika njia ambayo mimi mwenyewe sielewi ama ni vipi. Maana hata wenzangu walianza kuogopa sasa kukaa karibu na mimi. Manake walikuwa wameanza kusema kuwa huenda huyu jamaa ameoshwa labda ama kuna vile amejikinga. Lakini haikuwa hivyo.
Ndio.
Wala sijawahi hata kukanyaga kwenye mlango wa mganga ama daktari wa kienyeji. Hapana. Naamini ni Mwenyezi Mungu pia vile vile ambao amekuwa akinilinda muda huo wote mpaka sasa.
Hivi unajificha wapi? Uko kwenu nyumbani ama unajificha wapi Mombasa?
Mara nyingi, acha niseme hili, mara nyingi sana hata ishaifanyika, polisi walikuja mpaka pale nyumbani na nilikuwa sehemu tu karibu na hapo hapo tu. Walikuwa wanakuja, mama anashikwa nini nini, hizi pilika pilika za hapa na pale, wameshikwa wamewekwa na, lakini mimi niko pale pale around.
So wewe mamako anashikwa, babako anashikwa, ndugu zako anashikwa kwa sababu yako.
Naam. Kwa sababu ya muda mwingi sana.
Kila siku. Na so ni kumaanisha pia ulikuwa ujali yani.
Yani ni roho ambayo sasa iliniingia mpaka sasa sijali, manake maisha ambayo tulikuwa tunapitia ndugu yangu, hata muda huo wa uhalifu ilikuwa ni maisha magumu.
Ulikuwa you don't care.
Maisha magumu kweli kweli, manake hata ilifika muda mpaka wazazi sasa hatuzungumzi, hatuonani. Hata kutembea usiku mimi kwangu ilikuwa ni shida. Kutembea mchana ni shida kabisa.
So wakati maybe upojua kwamba unatafutwa bado uko kwa bado kikundi kinaendelea ama kwa hivyo sasa maybe unafanya vitu vyako solo?
Kikundi kilikuwa kinaendelea, ila sasa wale vijana walikuwa wameanza kupungua pungua, manake hata pia walianza kuingiwa na uoga. Maana vijana wengi ambao tulikuwa tukienda tukitekeleza nao ule uchafu, wengi walikuwa wanapigwa risasi mimi nikiona, wengi walikuwa wanapigwa risasi mimi nikiona.
Okay. Niambie kile kisa ambacho maybe mshaenda maybe mkatoka na hela kubwa zaidi na kilikuwa kiko upande gani?
Labda sitataja maeneo. Utaniruhusu nisitaje.
Ni sawa.
Kuna sehemu fulani tu, kuna duka fulani tulienda tu la mwanabiashara tu. Alikuwa anauza majiwelari kama hizo ambazo naona umevaa hapo mkononi. Tukaenda pale na uhakika tulitoka karibia na milioni karibia 2 hivi na kama nusu hivi.
Hiyo ndio pesa kiwango kikubwa sana ambayo nishaichukua. Na cha kuchekesha, amini usiamini, tulienda tukakimbilia tu kununua mapikipiki na mambo mengine na vitu vingine tuna starehe, maanake unajua hii hali ya uhalifu ama hii maisha ya uhalifu si maisha ya kukaa mahali pamoja. Usafiri uende Kampala, usafiri uende Arusha, huwezi tulia mahali pamoja. Maanake jina lako already liko spotted pale na unatafutwa.
Wewe ni mtu ambapo mpaka polisi yenyewe walitoa posters zikabandikwa katika sehemu mbalimbali Mombasa kwamba Stephene Odhiambo is a wanted guy na bado hukupatikana.
Na mpaka
Kisa kile ambacho kwa hivi sasa huwezi kukisahau Stephene Odhiambo. Maybe ulikuwa karibu kunaswa, ulikoswa, kuaga dunia na kadhalika na kadhalika.
Iko ni kisa ambalo ndo hii ambayo ilikuja ikafanyika mwisho, ambayo iliniweka maswali mengi na majungu moyoni, ambao mara nyingi saa zingine inanisikitisha tu. Hii kisa watu wengi wanaijua, walishaisikia, nishaisema mara nyingi tu sana kanisani, sehemu nyingi, hata kwenye ma TV ambao nimeshaitwa kule nitoe ushuhuda makanisani tu. Ni rafiki yangu ambao tulikutana naye, ni rafiki wa muda mwingi ambaye sahii aliaga. Hiyo siku tulikuwa tumekutana sehemu moja tu pale pale Bamburi nikikumbuka. Tukakutana ile sehemu, ilikuwa ni biashara pia tumeitiwa. Na hii biashara ni jamaa ambaye alikuwa amemuua mkeo. Sijui ilikuwa ni mkeo ama ilikuwa ni nani. Maanake unajua muda huo sasa hautashughulika kuangalia ni nini. Wewe bora umeitiwa kazi ufanye, mlipwe, hiyo imeisha hiyo. So tukakutana na ule ndugu yangu tukazungumza, maana yeye pia alikuwa maarufu sana pale yale maeneo, but pia alikuwa most wanted Bamburi. So tulipokutana tukaongea na ule bwana, akatukabidhi pesa, mimi ndo akanikabidhi pesa. Mimi nikazitia mfukoni, tukaelekezwa. So huu mwili ilikuwa tuuchukue tuupeleke, yani tukafiche ile evidence.
Mkaudump kwa ufupi.
Tukaudump sehemu. Na calculation tulikuwa tushapiga ni ile tuende tukachukue, alafu tutumie kifaa cha kusafiri, na tulikuwa tushapanga tuende tukautupe labda baharini.
Mwili ulikuwa uko wapi?
Ushaona? Mwili ulikuwa sehemu fulani tu kwenye nyumba ambao tulikuwa tushaelekezwa already.
Nyumba yake?
Hapana. Kuna nyumba fulani tu ambao alikuwa ameshatuelekeza. So baada tushaongea na yule tumuite tajiri, tushazungumza naye muda ule, wakati tunatembea kumbe huyu mwenzangu yuko nyuma yangu ameshakuwa spotted, maana nimekwambia alikuwa most wanted. So ni usiku na ni usiku mrefu kweli kweli, saa 5 hivi na nusu. So wakati tunatembea, huyu mwenzangu alipokuwa yuko nyuma akasikia sauti, "Simameni hapo." Hata mimi pia nikasikia. Kuangalia hivi nyuma, ule kijana naye sasa badala ile ya freeze ama surrender, nikaona anatoa mapanga na akataka kukabiliana na mapolisi, na already yuko spotted na most wanted. So polisi, mwana huyu ni mtu ambao alikuwa ni shoot to kill target maybe, kamiminia marisasi hapo kwa hapo. Mimi katika hizo pilka pilka, mimi ikabidi nikimbie, na nikakimbia mpaka hata nikasahau kama hata nina hiyo bunduki nilikuwa niko nayo. Sasa katika zile pilka za kukimbia, yule mwenzangu akawa tayari ameshauliwa, shauawa. Mimi nikakimbia, kimbilia usalama wangu. Katika zile pilka pilka za kukimbia nayo kule mbele nikakutana na wengine pia ambao walikuwa ni wahalifu, wametulia tuseme fulani. Sasa nao pia walikuwa wanashangaa hiyo milio ya marisasi inatokea wapi muda huo. Sasa hapo ndio akili kanikujia kuwa niko na bunduki. Sasa ikabidi nitoe na nikapiga, nikafyatua juu risasi na wakanipatia njia mimi maanake hao pia walikuwa, nilipofika pale wakani freeze. Walikuwa wanataka kujua nakimbia nini na nataka nini, na walikuwa wanataka kujua ama risasi inatoka wapi, maana is like walikuwa wameshani spot, unaona. So katika hii hali ya kukimbia ilibidi nimpigie mwenzangu ambaye alikuwa yuko kule parking. Yule kuna jamaa tulikuwa tushazungumza naye ambaye yeye ndo alikuwa tuchukue mwili. So hebu angalia ule mwili hatukwenda kuchukua, Mwenzangu tayari ashauawa huku, lakini pesa niko nazo. So hiyo siku nakumbuka ndio ilikuwa siku yangu wa kwanza na mwisho kufanya uhalifu. Maana sasa hii ilikuwa ni tukio la kama la tatu la nne kumwona mwenzangu ama kijana wangu akiuawa.
So ukakimbia pale Bamburi, ukakimbia mpaka wapi?
Nilikimbia na nikampigia mwenzangu ambaye alikuwa na pikipiki, karuka moja kwa moja nikaenda tu sehemu fulani kwenye hoteli, nikaenda nikatulia, nikaanza kufikiria. Nikaona maisha siyawezi ya uni. Maana muda huo bado mama ni wazimu, ajielewi, na issue ni hizi tu ambazo ni za uhalifu.
Okay.
So nikaona uhalifu hauna manufaa yote, maanake hata hizo sini ambazo tulikuwa tukizifanya, hizi pikipiki tulikuwa tukizinunua ama chochote ambazo tulikuwa tukispend na zile pesa za uhalifu hazikutusaidia. Hizi vifaa vya usafiri pia mara nyingi zilikuwa zinabaki kule kwa sini. Maana hebu angalia kama hiyo sini ya hii ya mwisho, zile vifaa vilibaki kule kule. So zilikuwa zinashikwa zinaikwa ndani.
Okay. So ukiwa pale katika hoteli ndio ukaamua kwamba uhalifu hauwezi.
Alafu nabaki kule. Naam. Na moja kwa moja nikakaa muda tu kidogo, moja kwa moja nikaenda Arusha. Kule ndo nikakaa karibia miaka 3, sizungumzi na wazazi, sizungumzi na mtu yoyote, hakuna mawasiliano Kenya, nimetulia tu kule nikiwaza na kuwazua. Na hizi nakumbuka mahali ambapo nimeenda kukaa, niko hotelini bado, hizi pesa zaishia kule kule. So ilikuja nikasema hapana, nimechoka. Hapo ndo yale mawazo ya kujua Mungu yuko kweli, ikiwa ameniepusha huku kote, Mungu yuko. Maana hebu angalia wenzangu wengi, hata hivi tunavyozungumza na wewe, sitakuficha, wenzangu wengi pale pale mtaani, wengi ni wazimu sasa hivi tunavyozungumza. Wengine wao waliaga, wengine wao hata labda wako kwenye nani, tuseme sele, wengi wao wako sele.
Okay.
So you see, ilikuja sasa mimi mwenyewe nikaamua nikasema hapana, haya maisha yamenishinda, na huenda hata labda nikirudi kutekeleza uhalifu mimi ndio nitakuwa next kwa kukutana na mauti yangu.
Ukakaa Arusha 3 years.
3 years.
So Arusha kuna chochote unafanya ni kuwaza tu for 3 years?
Hakuna. Hakuna chochote nilikuwa nafanya, japokuwa nilikuwa marafiki hapa na pale, lakini sikutaka kushare nao pia yale ambayo walikuwa wananikumba, maanake pia nilikuwa nahofia bado na ule uoga ulikuwa umeshaniingia ndani yangu. So nikarudi baada ya kutoka Arusha baada ya miaka 3 nikaingia nyumbani ambapo ni Migori pale. Nikarudi pale na nikakaa chini nikasema, nikakutana na familia yangu kifamilia. Na tulipokutana nao pia walikuwa wanajua yale ambayo ilikuwa inanikumba, maanake walikuwa wanaelewa kila kitu. So tukakaa tukajiita mkutano. Yaani mimi pia nilikuwa natafuta nia ama natafuta njia ya vile ambavyo nitajisalimisha. Maana miaka 3 hiyo na hiyo miaka mingine huko nyuma ilikuwa ni mingi sana. So hata ilifika mpaka mapolisi sasa ni kama wakaanza sahau na mimi, na though jina lilikuwa liko pale, lakini ni kama sasa walikuwa wameanza kusema kuwa huyu ni kama aliuliwa ama ni labda alipotea tu hivyo, ama alienda kajiunga na labda wenyewe. Nakumbuka hiyo siku tukutana na OCS akiniambia sisi tulikuwa tunafikiri labda ulijiunga na Al-Shabaab, maanake ni miaka mingi hatusikii, hatukusikii, na ni miaka mingi sisi hatukuoni.
So Siaya, tuko katika Siaya kabla tuende katika usiasa, tuko siasa pale Migori, tuko Migori pale vile.
Sisi ni Migori.
So after Migori kukutana na familia yako, what next? Nini kikafuata?
No, baada ya pale nikafunga safari kurudi Mombasa.
Ndio.
Nia yangu kubwa ni kurudi maisha ya kawaida tu na kujisafisha. Yale mawazo ya uhalifu yakaanza kuniondoka kidogo kidogo. So
Mombasa bado karejea Changamwe mtaani?
Hapana, Mombasa nilikaa maeneo ambayo yanaitwa Chuda. Chuda pale nikakaa karibia miezi 4 5. So kumbuka wazazi hawajui kama niko Mombasa muda huo.
Okay.
Hawajui.
Kwa hivyo ukitoka Migori hukuambia watu kwamba unaenda Mombasa?
Sikuambia mtu yote.
Ndio.
So mama naye Alikuwa hajui chochote kuwa mimi labda niko pale ama wazazi wangu walikuwa hawajui. So nikaamua nitumie mtu tu wa kufikia wazazi pale na kutafuta njia ya kuja pamoja na wazazi kukaa chini na kuelezea yale ambayo alikuwa ananitukia ama yale ambayo alikuwa anatendeka katika maisha yangu, na kujisafisha pia mbele zao na kuambia ule ukweli kuwa nilikuwa hivi na hivi, japo haya ambayo alikuwa anafanyika, lakini haya ndio alikuwa anafanyika. So nikampigia mama usiku, nakumbuka, nikafanya juu chini, nikapata namba yake, nikampigia. Ilikuwa ni usiku saa 9. So tukazungumza, mama naye alikuwa analia, anasema okay, mwanangu uko wapi? Nataka nikuone, maanake ni miaka mingi. Nataka nikuone, tuzungumze. Kuna mahali nataka nikupeleke. Kamuuliza mama ni wapi? Nataka nikupeleke kwa mtumishi fulani ambaye atabadilisha maisha yako. Basi pale pale mimi nikakubali, nikasema maana nilikuwa nimechoka. Nilikuwa nimechoka na ile hali. So tukakutana na mama usiku saa 10, nikikumbuka vizuri, saa 10 asubuhi alfajiri. Tukazungumza, maana mama alikuwa amini kama ni mimi. Muda huo bado nilikuwa na dread. Nilikuwa na dread muda huo. So tukafunga safari moja kwa moja mpaka pale kwenye ile kanisa ambayo ilikuwa inaitwa New Life Church Center. Wengi waliona, mamilioni ya watu, hata wale ambao wananisikiliza waliniona, na huu ushuhuda ulishika watu wengi sana. Pale tulikaa na mama kanisani. Sasa mimi cha kushangaza sikuwa najua kama huyu mchungaji ni maarufu vile. Sikuwa najua. So katika ile hali mimi mahali ambapo nilikuwa nimekaa, nikaona TV pale iko live. Nikaanza shtuka, maana sipendi mambo ya public. Muda huo bado niko na ule uoga kidogo. So nikamuuliza mama, hii huwa iko live? Akaniambia iko live, lakini wewe usishtuke, wewe tulia tu. Kidogo ule mtumishi akaingia pale. Mtu wa kwanza kumspot ilikuwa ni mimi. Akanispot, akaniuliza kuna shida gani? Mama naye akaanza kunipiga, akasema nisiseme chochote. Sasa mimi nikashtuka, mbona nisiseme na wewe ndio umenileta hapa mama? Nikaamua nifunguke Mwashumbe. Sikuogopa kuaibika, sikuogopa kama hata polisi wangekuja pale mahala. So nikaamua nifunguke. Mpaka nikaambia mamilioni ya watu ambao walikuwa pale, nikasema ikiwa polisi wataniona live sahihi na wale ambao wananiona sahihi watakuja hapa nje na Land Rover na mabunduki na hata waniue. Lakini ule mtumishi akanipatia roho, akanitia roho, akanambia ikiwa umejileta hapa jihisi kuwa uko huru na hakuna chochote ambacho kitafanyika, na utakuwa huru na maisha yako yatakuwa salama. Sikuamini bado. Mama naye ubavuni nikimwangalia anatoa machozi, analia. Mimi pia ikabidi nilie na uume wangu wote na uhuni. So katika ile hali mimi machozi yakaanza kutoka, na sikuogopa hata kama labda ningejiaibisha. Wengi walisema nilijiaibisha, lakini siamini kama nilijiaibisha, maanake naamini nilimwaibisha yule shetani ambaye baadaye angeniaibisha kwenye mauti.
At the same time hiyo siku nikicheki video zako tu mingi?
Yes.
Ukiwa pale kanisani, bila shaka ni kanisa la mtumishi Ezekiel upande wa kwaitwaje kule?
Naam. Chuda pale.
At the same time pia it's like nikuona kwamba ulisalimisha bunduki.
Naam.
Kwani does it mean kwamba ukaenda kukutana na mama ulikuwa na bunduki ama ni vipi? Uliibeba?
Hapana, hapana. Hiyo sasa ilikuwa ni baadaye sasa.
Okay.
Ilikuja ikachukuliwa na ikaonyeshwa kuwa ni kweli nilijisalimisha. Na hata baadaye kuna mmoja wa serikali mwenye alinipeleka muda huo nikijisalimisha sasa rasmi. Maana nilikaa pale kanisani takriban miezi 3 kwanza. Nilikaa miezi 3.
Okay.
Ili
Nifanye nielewe kitu fulani. Kisa cha mwisho kile cha uhalifu kilikuwa ni Bamburi. Ukatoka Bamburi ukaenda katika hoteli.
Na nikaenda katika hoteli.
Ukatoka hotelini ukaenda Arusha. Arusha ukakaa miaka 3.
Miaka 3.
Hivi bunduki ilikuwa iko wapi?
Nilikuwa niko nayo bado.
Ulivuka nayo Arusha?
Naam, nilivuka nayo.
Na ukarejea nayo?
Na nikarudi nayo.
Okay.
Naam. So pale kanisani wakati nimekaa miezi 3. Sasa kuna huu mmoja ambao nimuite ni kama okay, alikuwa anafanya na idara ya serikali, ila tulikuwa tumezoeana. Nakumbuka huyu Ndio yule ambaye alikuwa anatumika kunitafuta pia. Mara nyingi hata pia kuna vijana walikuwa wanalipwa mimi kunipeana vile ambavyo wanasema mtaani. Unaona? So huyu ndio nikaamua nimtafute baadaye miezi 3 ili nidhibitishe yale ambayo yule mtumishi alisema ni kweli ama si kweli. Maanake nimekaa, kumbuka nimekaa hiyo miezi 3 pale, ile silaha imeshasalimishwa kule tayari, maanake mtumishi alichukua akaisalimisha kule.
Okay.
Naam.
Kuna vitu vile hapa hivi. Kuna imani ambayo imani ilikupeleka kanisani.
Kabisa.
Lakini at the same time pia kuna sheria za nchi.
Kuna sheria.
Ambapo sheria za nchi na imani huwa viingiliani. So unataka kutuambia kwamba ulikuwa ufunguliwi kesi?
Kabisa.
There no, hakukuwa na kesi katika police station au kufunguliwa kesi na kadhalika.
Hili ni hili ni jambo ambalo lilishangaza watu wengi, na ambapo linashangaza watu wengi mpaka sasa hivi. Maana cha kushangaza hiyo siku nilipoenda sasa kujisalimisha sasa rasmi sasa pale, yani pale Changamwe, ili sasa wamuone huyu dadi ni nani ama Don Tech ni nani. Sikuamini, walimpokea kwa uzuri tena kwa furaha. Tena hata ikafika wakaniambia kuwa wewe maisha yako yatafanyika kuwa mfano kwa vijana wengine. Na hilo ni jambo ambalo yani linanishtua mpaka muda huu.
Hujawahi funguliwa kesi maisha?
Hapana.
Okay.
Hapana.
Kwa sababu ya muda.
Naam.
Umeenda pale umejisalimisha katika polisi. So polisi, kwa hivyo tuseme serikali ikakusamea. Kwa sababu ya kujisalimisha.
Ikanisamea Kwa sababu ya kujisalimisha. Na leo hii wananitumia kama mfano na hata kusaidia vijana wengine na hata kuelimisha vijana wengine kuachana na uhalifu na kuzungumza nao zaidi.
Kwa haraka haraka.
Naam.
Kuna wakati pia uliambia kwamba ulifanya kazi pia na makundi mengine kando na Don Tech.
Naam.
Ulifanya kazi na makundi gani pia?
Nimefanya kazi na Wakali Kwanza, Temeke, pale pale Mombasa, Ropa. Naam.
Ni vikundi ambavyo viko kwa hivi sasa, Wakali Kwanza bado vilipo na kadhalika na kadhalika.
Viko japokuwa vilirudi chini pia angalau kidogo, nashukuru Mungu pia angalau. But viko vinaendelea. Na
Don Tech?
Don Tech bado pia kwa sasa Don Tech? Hapana, Don Tech iliisha kitambo sana.
Okay. So shughuli zako kwa hivi sasa ni gani? Day in day out.
Naam.
Are you ni mtu kuna familia? Are you married?
No, I'm not married.
Okay.
Sijaoa.
Are you working maybe?
Yes, I'm working and I'm working for the Christ. Na mimi katika mweleo wangu wa kiroho naamini Mwenyezi Mungu alinitoa kule kwa sababu ya haya yote. Ndiposa nilikuwa nataka kutangulia kusema kuwa let them not concentrate too much on the story, but wa concentrate na kile ambacho mimi niko nacho sahihi na kile ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa ananitayarisha nije nifanye na nije nikieneze kupitia hii injili yangu ya vijana kubadilika.
Okay.
Maanake hebu angalia sahihi ni vijana ambao wengi ambao hata wenzangu ambao nilikuwaga nao wengi sahihi wameingia kwenye ushoga ili kujitafutia chakula. Yes, wako hata sahihi wako wengi vijana, yani it's like wameshindwa ni nini ambacho watafanya ili kujiendeleza kimaisha. Unaona? So mimi niko hapa kuelimisha vijana, kuambia kweli Mungu yuko kupitia maisha yangu na ushuhuda wa maisha yangu, kuwadhibitishia kuwa Mwenyezi Mungu anaweza badilisha maisha ya mtu.
Do you feel some, maybe do you fear sharing your story? Maanake story yako ni deep, imegusa upande huu na kadhalika. Huwa una hofu kushare story yako?
Yes.
Ama maybe kwa kushare story yako maybe ushai kupata vitisho?
Vitisho nishaipata, lakini ni hapo awali pale mwanzo. Pale mwanzo kuna vile ambavyo nilikuwa nimekwambia, kuna vijana ambao walikuja wakanifuata wakaniambia, wewe vipi, mbona tunaona umejisalimisha na wewe ndio ulikuwa una ujanja ujanja wa kufanya kutekeleza uhalifu. Mbona usiungane na sisi urudi kwenye uhalifu? Maana hata huu yani ni ile tu pia majaribu, unajua once ukimgeukia Mwenyezi Mungu lazima majaribu. So walinijaribu, walinionyesha mpaka pesa nyingi tu sana ili nirudi kule kule. So vitisho viko, na siamini kuwa Mwenyezi Mungu ambaye alinitoa kule Eti hivi vitisho vinaweza nirudisha mimi nyuma.
Okay.
Naam.
Vikundi viko bado ambavyo vinasumbua watu upande wa Mombasa pale vile.
Yes, viko.
Watu wanapambana navyo kila siku ambao umevitaja, kuna Wakali Kwanza na kadhalika na kadhalika.
Wengi tu.
Wanakusikiliza kwa hivi sasa. Wewe pia ulikuwa ni mhalifu. Na hata Nairobi na sehemu zinginezo viko vikundi vingi tu.
Wananisikiliza. Vingi tu.
Maybe tukimalizia unawaambia namna gani?
Naam, mi ningependa kuambia, nawapatia huu msemo. Maisha ndugu yangu, maisha ni kama vile program kwenye TV na uko na remote mkononi. Ikiwa ni mbaya, kaa ukijua itakuwa affect. So ni wewe ndio ubadilishe, sio mtu aje akufate akwambie badilisha. Maanake ikiwa inakufurahisha, ni wewe ndio unajua vile ambavyo inakufurahisha. So maisha yako ili wewe uyabadilishe inaanza na wewe mwenyewe. So ni sharti wewe mwenyewe ndio ubadilishe maisha yako. Usingoje mtu yote aje akubadilishe maisha. Maana ni wengi ambao hata ninazungumza nao, inakaa miezi 3, miezi 4 wanarudi kule kule. Yes, I know there is a problem somewhere because sasa hivi sina zile nguvu zaidi ya kushikilia vijana wote. Ndio naweza zungumza nao lakini sina nguvu kabisa. So kile ambacho naweza kuambia, wafanye uamuzi wa kubadilisha maisha yao baadaye, maanake uhalifu haulipi na hutawahi kulipa.
Maybe kuna kijana kwa hivi sasa anakusikiliza na angelipenda maybe kuongea na wewe faraghani.
Naam.
Akueleze shida zake. Maanake wewe ni mtu ambaye umereform na kadhalika, maybe umpatie advice. Wanaweza kukupata namna gani?
Kwa wale ambao wananisikiliza ama mzazi yote ambaye ananisikiliza ama kijana yote ambaye ananisikiliza, kuna anaweza tumia social handle zangu. Kuna Steve Odhiambo Facebook, Steve Odhiambo 181 Instagram, na labda ikiwezekana pia naweza acha namba zangu studio hapa.
Ni sawa.
Mtu yote yule ambaye atataka kunifikia kwa mambo mengi pia na ushauri na hata pia mengi pia zaidi, hata yule ambao anataka kujisalimisha yote, maanake hata serikali imechoka na kumaliza vijana huku nje. Hata mimi pia nimechoka, ukiona mali nimefikia mali nafikia mali kama hapa, pia nimechoka kushuhudia wenzangu ambao bado wako kwenye uhalifu. So wanaweza kutumia hizo handle kunifikia. Kwa wale ambao wameshainiona na wale ambao wameshaona picha yangu, wanaweza kutumia hizo handle kunifikia. Na kwa heshima ya dhati, kwa kupitia Radio Maisha na kupitia Standard Media Group na hichi kipindi, mtanipatia ruhusa nizungumze na baba yetu, rais wa nchi hii, labda kama ananisikiliza. Niko na mengi sana ya kushare, naona muda umetupatia kisogo.
Ndio.
Lakini niko na mengi sana yako moyoni ambao yanahusiana na hii ministry yangu ambayo inaitwa Crime to Christ. Naamini kwa ukweli kwa kile ambacho mimi niko nacho, ikiwa atanipatia nafasi nikae naye hata kwa muda tu, naamini visa vya uhalifu asilimia tu angalau kidogo itapungua kupitia ili haya ambayo niko nayo. Naamini hivyo. Na gavana wetu pia wa Mombasa, ikiwa labda ananisikiliza, naomba pia ikiwezekana nipatie nafasi ya kuzungumza na yeye pia kidogo. Abdul Swamad, popote mahali ambapo alipo.
Thank you very much. Bila shaka nadhani the president ujumbe ataupata.
Amen.
Na the governor pia ujumbe ataupata.
Amen.
Because kama it's for the cause of changing the youth in this country na kumaliza uhalifu, maanake uhalifu ni tatizo kubwa hapa nchini Kenya.
kabisa, Kweli kweli kabisa.
Hoping maybe you'll get a sitting with Mr. President sir.
Amen.
And Mr. Governor sir.
Amen.
Upande wa Mombasa County pale vile.
Kabisa.
Chief Odhiambo.
Yes.
Yako mengi ya kuzungumza lakini muda wetu umetupatia kisogo.
Mengi. Ni sawa.
Thank you very much.
Nashukuru sana.
Asante kwa ukarimu wako, ujasiri kujitokelezea na kuamua kushare story yako.
Amen. Nashukuru sana.
Langu ni kukutakia kila la heri katika safari yako mpya hii ya kujibadilisha mwenyewe na kubadilisha vijana na vile vile pia.
Amen.
All the best, my brother. That's what I can tell you. Thank you for sharing, bro.
Asante.
Asante sana.
Asante.